Somo letu la leo, mwana kondoo wa Mungu. Somo letu la leo, mwana kondoo wa Mungu kwa ajili yako. The Lamb of God, mwana kondoo wa Mungu kwa ajili yako. Mwana kondoo wa Mungu kwa ajili yako. Tutaanzia katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 29. Tutaanzia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Mwambie jirani yako, mwana kondoo wa Mungu. Kuna wana kondoo wengi. Kuna mwana kondoo wa mfugaji, wa Masai, wa Msukuma, kuna mwana kondoo wa Mzaramo, kuna mwana kondoo wa Mnyamwezi, kuna wana kondoo wa makabila mengi sana. Australia wanafuga kondoo wengi sana. Wale ni kondoo wa wanadamu, lakini kuna mwana kondoo wa Mungu. Na leo tunataka kutazama kuhusu mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Biblia inazungumza habari za Yohana Mbatizaji akiwa mto Yordani. Mstari wa 29 Biblia inasema, siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake. Huyu anayesema hapa aliyeona Yesu ni Yohana Mbatizaji. Siku ya pili yake akamwona Yesu akija kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mpendwa katika Kristo, sikiliza vizuri. Kuna wana kondoo wengi waliofugwa na wanadamu, waliofugwa na wafugaji wengi sana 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 sana. Biblia inasema yuko mwana kondoo mmoja ambaye ni mwana kondoo wa Mungu. Na mwana kondoo wa Mungu kazi yake kubwa ilikuwa ni kuichukua dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu umetenda mambo mengi, umetenda machukizo, umetenda dhambi, umetenda ubatili. Bwana anasema ya kwamba yuko mwana kondoo wa Mungu ambaye kazi yake very special ni kuibeba dhambi ya wanadamu, ni kuichukua dhambi ya ulimwengu ili ulimwengu uokolewe kwayo. Mwambie jirani yako mpendwa, mwambie mpendwa, ya kale yanapita, kwa sababu damu ya mwana kondoo wa Mungu ni kwa ajili ya kunitakasa mimi, kwa ajili ya kuchukua dhambi yangu na nikasoma kama huru tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kidogo juu ya mwana kondoo wa Mungu, kwamba Mungu alijua kwamba mwanadamu anatenda dhambi, lakini alipojua akasema nitatengeneza mpango. Nitatengeneza mpango, kutakuwa na mwana kondoo wa Mungu ambaye atachinjwa pale Golgotha mara moja, itakuwa sadaka isiyokuwa na doa, hapata kuwa na nyingine tena. Haleluya! Mwana kondoo wa Mungu. Yohana alipozaliwa akaenda nyikani, akafanya kazi yake nyikani, akaanza kuhubiri. Siku moja akaenda mto Yordani akaanza kubatiza. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, enyi kizazi cha nyoka, nani aliyewaambia juu ya ghadhabu ijayo mpaka mkaja kubatizwa? Wanadamu hawakuelewa. Kisha siku ile ya pili ilipotimia, Yohana akatazama akasema, nimemwona Yesu anakuja. Akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yohana anasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba mimi nitamtangulia kisha atakuja nyuma yangu. Huyu ndiye Yohana alisema ya kwamba mimi naliwabatiza kwa maji, yeye atabatiza kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ule mstari wa 30 anasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yu aja mtu nyuma yangu ambaye Kuwa mbele yangu, kwa maana ya kwamba Yesu alikuwepo kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alikuwepo kwanza, kisha Yohana akazaliwa, kisha Yesu akaja tena. Ndiyo maana sasa ile Yohana, Ufunuo Yohana, Yesu alipomtokea Yohana anasema mimi ndiye mwanzo, mimi ndiye mwisho, mimi nalikuwepo toka mwanzo hata mwisho. Yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Haleluya! Mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Taka tuseme kidogo juu ya habari hizi, kwa maana ulimwengu umepotea katika habari hizi. Watu wametengeneza dini, wameandika mambo very logical, lakini Mungu hawezi kuwa logical. Mungu haeleweki kimsingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ya kwamba mawazo yangu sio mawazo ya mwanadamu. Unapojaribu kumfikiria Mungu na kumpanga katika namna ambayo unafikiria wewe, Mungu anachomoka. Kwa nini anasema? Anasema mawazo yako sio mawazo yangu. Hapana, wala mipango yako sio ya kwangu, asema Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Sasa nisikilize vizuri. Kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa 8. Ufunuo 13 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa 8. Jana niliuliza swali kwa makamanda walioko kwenye mafungo, nikasema hili swali ukijibu ukipata unapata zawadi. Bahati nzuri walipata, wapigeni makofi kwa sababu hii. Bahati nzuri walipata. Lakini nikauliza, Biblia kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 11 inasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Lakini tunasema hivi, shetani alipoanguka kutoka mbinguni, Yesu msalabani hajaenda. Walimshinda na damu ipi? Bahati nzuri wanasoma Biblia wakaelewa. Nataka tuseme kidogo juu ya habari za Yesu, juu ya habari za damu ya Yesu Kristo. Mara ya mwisho tuliposoma hapa habari za damu ya Yesu, nilisema damu ya Yesu ni intercontinental ballistic missiles, silaha inayopita katika mabara yote, isiyokuwa na kizuizi, isiyokuwa na mipaka, ipitayo mabara yote na ikatenda kazi kama itendavyo Kigamboni, ikatenda Marekani, ikatenda Afrika Kusini, ikatenda India, ikatenda kila mahala. Kwa nini inawezekana ikawa hivyo? Jana mwalimu aliyekuwa anafundisha kipindi akasema shetani ni mwigizaji, comedian, anajaribu kuigiza sana vitu vingi. Mungu kaumba mwanadamu, naye anasema nitaweka jini katika mtu, atazaa mtu anafanana na mwanadamu. Lakini Bwana ana damu ya Yesu Kristo ambayo haiwezi kaigizwa, haiwezi katengenezwa, haiwezi ikachanganywa. Hiyo ndio silaha peke yake ambayo haipo popote isipokuwa mbinguni. Haleluya! Sikiliza vizuri, msalaba wametengeneza msalaba wanao kwao. Kuna msalaba ya aina tatu. Kuna msalaba wa Kalvari ambao juu ni pafupi kuliko chini. Amen. Huo unaitwa msalaba wa Kalvari. Kila unapoona msalaba, hebu uangalie vizuri, huu wa Kalvari au wa kuzimu. Msalaba wametengeneza na wameweza. Msalaba wa Kalvari pale mti unapokata pale juu pafupi, chini parefu. Amen, amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu pale ndipo mikono ilipokuwa. Kutoka hapa kwenda juu ni pafupi kulinganisha na kutoka hapa kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Wakatengeneza msalaba mwingine ambao katikati, kutoka katikati kwenda juu, kutoka katikati kwenda chini panalingana, sio wa Kalvari huo. Amen. Kuna mtu anaelewa? Sio msalaba wa Kalvari ule, hapana ukombozi pale. Kuzimu wakatengeneza msalaba wakageuza, chini pafupi, Juu parefu, unaitwa msalaba wa kuzimu. Chini pafupi, juu parefu. Kwa maana nyingine, msalaba wa Kalvari wakapindua chini juu, juu chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukasema liko jina la Yesu, Mwanzo 1:21, kitabu cha Mathayo 1:21 inasema jina la Yesu litakuwa ni jina la ukombozi wa wanadamu. Wakatengeneza jina la Yesu, wakawaita watu Yesu, wanalo jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Juzi tukakamata mzee wa kanisa mmoja kwenye kanisa moja hapa Kigamboni, mchawi. Mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, kanisa moja hapa Kigamboni, tena anatumika na askofu mchawi. Si nimpigie simu askofu nimwambie wazee wako wa kanisa wawili wachawi. Sasa tukamwambia mzee wa kanisa, sema Yesu ni Bwana, sema Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana wetu asifiwe. Bwana yupi? Akasema Bwana wetu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamefeki na kufeki na kufeki na kufeki. Bwana wanaye, Yesu wanaye. Sikiliza nikwambie, hawana damu ya Yesu. Haiwezi katengenezwa, sio China, sio Tanzania, popote pale, sio kuzimu, haiwezi katengenezwa. Haleluya, haiwezi katengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 8. Tumefika pale bila shaka. Biblia inasema maneno haya: basi watu wote wakao juu ya nchi watamshujudu yule mnyama, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sana pointi chache hapa. Biblia inasema kuna kitabu cha uzima. Amen. Mwambie jirani yako kuna kitabu cha uzima. Mwambie kuna kitabu cha uzima. Mwambie hicho kitabu ni mali ya mwana kondoo wa Mungu. Amen, amen, amen. Maana yake ni hii hapa. Watu wengi husema nitaingia mbinguni, nitaingia ahera. Wengi sana hujidanganya, nitaingia ahera, Mwenyezi Mungu atanipeleka, Mwenyezi Mungu atanipeleka ahera. Sikiliza nikwambie, lazima jina lako liwe limeandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu aliyenena katika Yohana 1:29. Amen, amen. Kama halijaandikwa pale, mwenzangu, huendi. Utaswali sana, utasali sana, kama jina lako liandikwa pale, huendi. Mwambie jina lako, pambana jina lako liandikwe. Mwambie jiangalie vizuri, jina lako liandikwe lisifutwe. Biblia inasema kuna kitabu cha uzima, haleluya, ambacho kina orodha ya majina: Peter, John, Mathayo, Anna, Elizabeth, nani na nani nani. Majina yameandikwa tayari. Biblia inasema hawa ambao majina yao yameandikwa wasiogope. Yule mnyama atakapokuja watatesa watu wengi, mataifa watamwabudu. Lakini Biblia inasema kwamba wale ambao peke yao majina yameandikwa katika kitabu cha uzima, peke yao watabaki imara, watatembea kwa ushindi, watajiamini. Kwa nini? Kwa sababu majina yao yako mbinguni, hayajahifadhiwa kanisani, hayako kwenye dini, hapana, hayako msikitini, yamewekwa mbinguni, mbinguni kwa Mwana Kondoo. Pointi ya kwanza, sikiliza vizuri, asikudanganye mtu. Dini yetu ni nzuri. Jina lako limeandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Kama limeandikwa, usiogope, usiogope, kwa maana ni wale walioandikwa peke yao ndio watakaokuwa imara. Bwana atatengeneza mazingira ambayo hawa ambao majina yameandikwa lazima watashinda. Vyovyote vile itakavyokuwa, itanyesha mvua, litawaka jua, yatakuja mateso. Biblia inasema wale peke yao ambao majina yao yameandikwa katika kitabu, kile kitabu cha mwana kondoo. Kama huamini Sikiliza vizuri. Unaweza ukawa wewe mtu wa dini sana. Unaweza ukawa wewe yani mahali ulipo yani hapaeleweki. Biblia inasema hivi, kabla sijakuumba nalikujua. Haleluya. Yaani Mungu alikujua wewe kabla hujazaliwa. Amen. Lakini ulipozaliwa ukajikuta huko msikitini. Doesn't matter. Haijalishi. As long as Bwana alikujua akaliandika jina lako pale, siku yako inakuja utaokoka tu. Hapatakuwa na neema, hapatakuwa na jambo lolote. Nia ni moja peke yake. Amen, amen. Sasa Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri. Anasema jina lililoandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa toka kuwekwa kwa misingi ya dunia. Ina maana toka misingi ya dunia kuwekwa, jina likaandikwa. Atazaliwa mwaka 2015, atazaliwa mwaka 2005, mwaka 2020, lakini yeye ni wa kwangu. Jina lako likaandikwa pale. Sikiliza nikwambie, simama vizuri kwa maana jina lako limekwisha kuandikwa. Tembea vizuri na Bwana, jina lako limeandikwa. Amen. Sasa damu ya mwana kondoo ilimwagika kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Amen, amen, amen. Maana yake ni kwamba damu ya mwana kondoo wa Mungu ilimwagika kabla Yesu hajaingia tumboni kwa Mariamu. Ilimwagika rohoni. Haleluya, haleluya. Ile ilikuwa ni mpango wa Bwana wa kuukomboa ulimwengu. Damu ya Yesu ikamwagika kwanza kabla misingi ya dunia haijawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kisha Mungu akasema itakuja nyakati ambapo nitaipeleka roho yangu itaingia ndani ya tumbo la mwanamke. Tumbo la mwanamke pale ataingia mtoto, ndani ya mtoto nitaweka mwanaume mmoja ambaye kazi yake ni kuukomboa ulimwengu. Hiyo ndiyo sayansi ambayo dunia haijawahi kujua, ndiyo sayansi ambayo haijawahi kueleweka. Akaingia tumboni akawekwa mtoto, ndani ya mtoto Biblia inasema akawekwa mwanaume. Yesu alipozaliwa nje alikuwa ni mtoto, lakini ndani Biblia inasema kwamba alikuwa ni mwanaume, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni Mungu wa milele. Haleluya! Hakuna mwingine kama huyo. Mtamtengeneza, atatumiwa na Ibilisi, yuko mmoja tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukweli huu. Watu wengi tumepata umaarufu baada ya kuwa watu wazima, ama shuleni ukawa kiranja mkuu, ukawa dada mkuu, ama ukaanza biashara ukawa mfanyabiashara mashuhuri, ama ukagombea mwenyekiti wa kitongoji ukashinda, ama ukagombea udiwani ukashinda, ama ubunge ukashinda, ama uraisi ukashinda, baada ya kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokuwa mtoto watu walikuwa na dharau, wasema huyu naye nani huyu? Imepita picha siku moja juzi ya Mheshimiwa Rais akiwa mtoto. Akiwa mtoto. Ukiangalia unasema ndio huyu kweli huyu. Ikapita nyingine anafundisha Sengerema sekondari. Na ndevu kibao kama za ustazi. Lakini leo ni rais. Kila mtu anasema Mheshimiwa Rais anakuja akiwa mtu mzima. Haleluya. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Leo akipiga sema Mheshimiwa Rais anakuja, magari yote yanasimama. Haleluya. Barabara zinamwagiwa maji, Mheshimiwa Rais anakuja. Amen, amen, amen. Maskini anatangulia, afisa usalama anatangulia, mtu mzima. Ikapita picha ya Majaliwa akiwa mwalimu anafundisha, nafikiri Mtwara kule, Mtwara kwetu. Mtwara kule kwetu. Kiangalia sema ndio yeye. Watu wakaweka picha yake ya zamani na picha ya sasa. Siku hizi kama mweupe. Akiwa mtu mzima. Biblia inasema Yesu ni tofauti. Haleluya. Yesu ni tofauti. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema hivi: Kwa maana mtoto amezaliwa. Haleluya. Tumepewa, sema tumepewa. Ninaposoma lile neno nasikia kushinda kabla sijaanza vita. Inasema amezaliwa mtoto mwanaume, amezaliwa mtoto lakini tumepewa mwanaume.
Amen. Maanake kuna mtoto ambaye Mariamu alizaa alifanana na watoto wengine wote. Biblia inasema hivi, ndani ya yule mtoto palikuwa na mwanaume. Inasema hivi, nyota ya kifalme ilikuwa begani mwake. Maana wakati anazaliwa nyota ya kifalme iko begani mwake. Hakusubiri kwenda shule, hakusubiri kwenda chuo, hakugombea udiwani wala urais. Nyota ya kifalme ipo begani mwake. Huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu. Haleluya. Mitume wengine wote walizaliwa, hakuna aliyejua wamezaliwa, hakuna aliyefahamu mpaka wakawa watu wazima. Ndio ghafla wakawa mitume, kisha wakaanzisha dini na watu tukawafuata. Ni jambo jema, jambo jema sana. Lakini tunauliza, alipozaliwa alikuwa nani? Hakuwa mtu kama mimi? Kumbe naweza kuwa mtume sasa, na mimi naweza. Nalitoka tumboni kwa mamangu, nikalelewa, nikakua. Kumbe na mimi naweza kuwa mtume. Nikaanzisha dini yangu, nikaita jina ninalotaka mwenyewe, dini yangu mwenyewe, na watu wakanifuata. Lakini Biblia inaweka tofauti. Sema tofauti. Inaweka tofauti kwamba pana mtu mmoja ambaye wakati anazaliwa alikuwa ni mfalme. Amen, amen. Hakusubiri kwenda shule, hakusubiri kwenda chuo, hapana. Hakusubiri kufundisha, hapana. Biblia inasema kwamba watu wakaenda kwa Herode wakamuuliza, Herode, tumekuja kumwabudu yule mfalme wa Waisraeli aliyezaliwa. Akasema, mfalme? Mimi ndio mfalme, imewezekanaje tena azaliwe mfalme mwingine? Akawaambia, nendeni mkamtafute, kisha mkimuona mumwangukie, alafu mtaniambia na mimi niende. Herode ni mfalme. Akasikia kuna mfalme mwingine amezaliwa. Haleluya. Maana alipozaliwa yeye alikuwa ni mfalme tayari. Amen, amen. Biblia inasema wasoma nyota wakatazama, wakaangalia nyota, wakaona kuna nyota moja ya kifalme imeonekana angani, wakasema tutaifuata. Wakaenda wakaifuata mpaka Bethlehem ya Yudea. Lakini walipofika, kabla hawajakwenda, wakasema na twende kwa mfalme kwanza tukamwambie tumeingia nchi yake. Maana ni kwamba walitokea majira maeneo ya Middle East wanakwenda Yerusalemu. Walipofika pale wakamwambia Herode, kuna mfalme katika nchi yako hii amezaliwa. Herode anasema hapana, haiwezekani, mbona mimi ndiye mfalme, mwingine huyu anatokea wapi? Wakamwambia sikiliza, imeandikwa kwamba Bethlehem ya Yudea atazaliwa mfalme pale, atazaliwa mfalme pale. Wewe hujaelewa akili, pale mfalme atatokea pale pale pale, mfalme atatokea. Herode akachanganyikiwa, akasema mmesemaje? Wakamwambia imeandikwa pale Bethlehem ya Yudea anazaliwa mfalme pale. By the time anazaliwa yeye ni mfalme tayari. Sasa mfalme sasa akabwana tumbo la kualisha, akajua hapa kimeumana, ufalme wangu ndio umeishia hapa. Akamwambia ninyi mnatoka wapi? Wakamwambia tunatoka mashariki ya kati. Akauliza ninyi ni kina nani? Biblia ya Kiswahili inasema mamajusi. Biblia ya Kiingereza inasema astrologist, wasoma nyota. Wakamwambia sisi ni wasomaji wa nyota. Akamwambia okay, mmesoma nyota, mna uhakika amezaliwa kweli? Wakasema nyota tumeiona, ni ile pale. Wakamwonyesha. Mfalme akasema sasa kwenye utawala wangu anazaliwa mfalme mwingine, sio mwanangu, sio mtoto wa mke mdogo, sio mtoto wa mjomba, hapana, yeye amezaliwa tu, lakini ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Herode akaangalia, akapiga hesabu zake zikashindikana. Akaambia hivi, sikilizeni, mmeleta zawadi za kumpelekea mfalme? Wakasema naam. Mna nini? Tuna dhahabu, tuna almasi, tuna manemane. Akasema vizuri, nendeni kwanza mkamwabudu yule aliyezaliwa ni mfalme. Amen, amen. Hakukuwa na mwingine aliyeabudiwa angali mtoto, ni mmoja peke yake, mwana kondoo wa Mungu ni mmoja peke yake. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho, hapata tokea mwingine. Jamaa wakaenda, walipofika Biblia inasema nyota ikawatangulia mbele. Haleluya. Nyota ikawatangulia mbele, wakienda iko mbele yao, wakitembea iko mbele yao, wanaifuata, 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 wanaifuata.
Ilipofika juu yake pale ikasimama. Haleluya. Nani mwingine aliyetanguliwa na nyota kama sio Yesu Kristo Mnazareti? Ni nani mwingine huyo? Nani mtume? Nani nabii? Nani mtume? Nani nabii kama sio Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Ikafika juu yake pale ikasimama. Wakaenda mpaka pale, wakafika, wakaanguka chini, wakamwabudu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo, mtoto mdogo, hata kutambaa hajaanza. Majamaa na ndevu zao, unajua kule Middle East wanafuga ndevu. Majamaa na ndevu zinafika hapa, wanapiga magoti mbele ya katoto kachanga. Wewe mfalme, wewe mfalme milele, wanapiga magoti pale. Watu wanawaangalia, hawa jamaa vipi hawa? Ndio, alikuwa ni mfalme toka tumboni kwa mama yake. By the time anazaliwa alikuwa ni mfalme yeye, ni yeye peke yake, ni yeye peke yake, ni Yesu Nazareti ninayemtangaza leo. Bwana Yesu asifiwe. Pige pige jirani, akwambie jirani, ninaye mfalme mimi. Mwambie ninaye mfalme. Mwambie sitaogopa, ninaye mfalme. Amen, amen, amen. Sasa kumwemesha na wengine kwa sababu nasema nimekashifu dini za watu. Lakini nasema kweli. Nani mwingine aliyezaliwa ni mfalme? Nani? Watu watuambie alizaliwa wapi na alikuwa ni mfalme. Na nyota iliambia watu amezaliwa mfalme pale. Basi jamaa wale wakamwabudu pale, wakasema kesho tutaondoka, tutakwenda kwa Herode tukamwambie ya kwamba tumemuona, ili na yeye aende akamwabudu. Ilipofika usiku, malaika wakaja wakamwambia, sikilizeni, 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 msiende kwa Herode tena, kwa maana ana mpango wa kuja kumuua kwa sababu ni mtoto. Piteni njia nyingine muondoke. Jamaa alipoamka, wewe umeota nini bwana? Asema nimeota kwamba tusiende kwa Herode. Na wewe na mimi nimeota hivyo hivyo. Na wewe na mimi hivyo hivyo. Na wewe na mimi wote wameota hivyo hivyo. Ndoto moja. Wamepanga mstari pale, wamelala baada ya kumwabudu yeye. Bwana akamwambia, waambie wote hawa kila mmoja wasiende kwa Herode, wapite njia nyingine, maana na mpango mbaya. Sikiliza nikwambie, watakaopanga mpango mbaya, wewe na mfalme utajua, utaelewa, utapita njia hiyo, utapita pembeni, maana Bwana mfalme yuko pamoja nao. Haleluya! Wakapita njia nyingine, wakaenda zao. Mwana kondoo wa Mungu hauawi kabla ya siku, mpaka siku yake itimie. Basi Herode akasema, wamenidanganya hawa, watafuteni, utawapata wapi? Wakiwa na Bwana hata ungewinda kupitia juu na ndege huoni mtu. Herode akasema, sasa kama yamekuwa hayo, nitaua watoto wa kiume wote, ili na huyo mfalme afie humo ndani. Herode akapanga mpango, akasema watoto wote chini ya miaka 5 panga shingoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usicheze na Mungu. Mwambie mipango yake na akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga mipango, wasema watoto wa kiume wote chini ya miaka 5 watakatwa shingo, watakufa, ili na yule mfalme afie humo ndani. Mungu akasema hayo ni mawazo ya mwanadamu, lakini pana mawazo ya kwangu mimi Mungu. Haleluya. Akamwambia malaika, nenda akamwambia Yusufu na mkewe wamuondoe mtoto wampeleke Afrika, Alexandria. Haleluya. Wampeleke wapi? Afrika. Narudia kusema tena, Yesu aliponea Afrika. Yesu hakuponea Marekani, hakuponea Ulaya, aliponea Afrika, hakuponea Australia, aliponea Afrika. Nasema tena, Bwana ataitumia Afrika, Bwana ataitumia Afrika kuukomboa ulimwengu. Ewe Afrika, usijidharau tena. Naongea na Afrika. Kuna manabii wachawi wanasema ni manabii wa Mungu. Bwana anasema mtadondoka madhabahuni, mtakufa. Yesu alifichwa Afrika. Amen. Injili ya Yesu Kristo itafichwa Afrika. Haleluya. Biblia zitasalia Afrika peke yake, kwingine zitapotea, Afrika zitasalia. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Wazungu wana tabia mbaya sana. Wakimwangalia mtu mweusi wanasema, si manyani ya zamani tu haya. Sikilizeni wazungu, Bwana ana mpango mkubwa na Afrika. Alipoona ya kwamba Herode anataka kumuua mfalme, akamwambia nenda Afrika, ndiye sehemu ya maficho, utakuwa salama kule. Nasema tena, jina la Yesu litakuwa salama Afrika, litakuwa salama Afrika. Afrika itainuka tena, Afrika itastawi tena. Amen, amen. Basi wakakaa Afrika, Alexandria, wakawa salama vizuri, wakatulia. Alipomaliza kuwa watoto wa kawaida, yule mtoto kuwa wa kawaida, yule mtoto akarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Yesu ilianzia Afrika ikamalizikia Afrika. Sikiliza nikwambie, Simoni Mkirene alikuwa wa Misri, alikuwa Mwafrika kama wewe. Ndiye alipokea msalaba wa Yesu akaubeba akaenda Golgotha pale. Sikiliza nikwambie, wewe Afrika usijidharau tena. Safari ilianzia Afrika itaishia Afrika. Amen, amen. Hakuna namna ya kubadilisha hilo. Ilianzia Afrika itaishia Afrika. Sasa Biblia inasema sasa damu ya Yesu iliyomwagika kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Nataka nipige reverse kidogo niende kwenye historia kwa haraka haraka, kisha tutakwenda kuomba kwa kutumia damu ya mwana kondoo iliyomwagika kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia. Nenda kitabu cha Kutoka. Nenda kitabu cha Kutoka sura ile ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Tutasoma mistari michache kadha wa kadha, halafu tutaendelea. Na kusihi twende pamoja ili ukauone ukweli na ukaujue ukweli. Nimeweza kusema habari za Yesu alipozaliwa. Hakuna mwingine aliyezaliwa akiwa mfalme isipokuwa yeye peke yake. Mstari wa kwanza sura 12, Biblia inasema hivi: Bwana akasema na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, waambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atamtwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa ajili ya nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Biblia inasema huu ndio mwanzo wa Pasaka. Na tumesoma mpaka mstari wa 3 pale. Bwana akamwambia kila nyumba itwae mwana kondoo wa kuchinja. Lakini mstari wa 7 anasema, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Maana yake ni kwamba watachinja mwana kondoo, damu yake wataweka kwenye miimo ya milango pembeni na pembeni na juu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni kondoo wa kawaida, wa kawaida kabisa. Wataweka damu pale. Tumesoma katika mstari wa 7. Sasa tutahama tukimbie kidogo mpaka mstari wa 12. Mstari Wa 12 tutaanzia pale kusoma. Biblia inasema hivi: maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wana na wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapowapiga wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, damu ni alama. Biblia inasema hivi, wale watu ambao wameamini damu ya mwana kondoo watachinja mwana kondoo, watakula, wataweka damu juu ya miimo ya milango nyumba zao. Kisha watakapoweka ile damu itakuwa ni ishara. Biblia inasema kwamba atapita mharibu. Atakapopita mharibu atakuwa anaangalia, je, kwenye mlango pana damu ya ishara au hapana? Anasema